We wadaku, hehe, kwa nyumba ya umbea. Guess tunataka kuongelelea nani? Oga the Top.
Like I said, and I will repeat it, mimi sioni nikioa.
Kabisa.
Sioni nikioa. I love love. I love to love. I love to provide. I love to protect nini. Lakini kila mtu akae kwa
Kwake.
Mambo ya kuoa na mimi kidogo naona tricky. Nimeijaribu, si kuoa, I've cohabited with a couple of individuals na kidogo, so hapo kwa kuoa.
Mbona?
So Naomi, if you know you're looking for marriage, bye bye. Miss P, if you know you're looking for marriage,
You cannot be serious. You cannot be serious. There's no way you can say that you are serious, that you are a judge, you are what. I may not be so clever, but certainly I can see that you are not serious. What are you looking for? So I'm sorry if I have interfered with sub judice. I may be arrested.
Bye bye. But if you want to have a good time, you want to travel the world, you want to create memories, I'm your guy.
So Obinna, how long do you want to take for you to make decision between the two women?
About a year maybe.
My Lord, I wonder. Eh? I wonder.
About a year. Because you know now, I told Miss P this and also told Naomi. When you're hanging out with people now, I can't read your mind, you can't read my mind. I might think you mean well for me. You might think I mean well for you. But to every relationship to work, there's always one person benefiting from the other.
Yes.
It's supposed to be symbiotic. It rarely is. It's normally parasitic. So once you figure out nani ana benefit kwa ule mwingine, huyo mwenye ana benefit, they have to be very pure.
Yes.
They have to be, now me, I'm here for this. But if they're there for the other purpose, so utakaa hapo unafikiria, we're trying to achieve this, kumbe huyo ako hapa for a period of time until they get what they want. I would even really love it if at all I'm to be in a relationship with any of them and it gets romantic, I would love it to be private. Because hapa social media sasa unaona the minute alipost the picture, we kutoka collaborate the video when she was at the office and everything, automatically watu wameanza ku draw notions. Hey, kuna mtu hapa hivi itabidi tu ameenda kwa therapist. Hey, huyu kuheal tutamchangia. We, de, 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 de. So ina, yeah.
What do you think ladies love you so much? Because looking at tukiangalia sana, you're the most loved man mwenye mademu anacrushia sana, posting I want Obinna, I want sijui nini. What do you think they love you that much?
Si pesa tu.
They want your money?
Kwani mi fala nini? Ni pesa tu. I'm not the most handsome guy you'll meet. I'm not the most outspoken guy you'll meet. I'm not the only celebrity you know. However, amongst the ones that they know, I'm the one that they assume has the shit together. And most ladies like that. When they see a complete project, they're like, ah, that looks like a project I can invest in. Very few ladies will go and say, oh, this is the groundwork. Let's do the groundwork. Let's do the foundation. Let's build it all the way up. There's just that. Then now there's a bunch of single mothers who think I would make an appropriate father to their children. They're like, oh, I wish you'd be my baby daddy. The others were like, oh, me, I just want you to make me pregnant. I'm just like, hey, hapo kwa pregnancy kidogo tricky.
We Wadaku, welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf Home and Away, msichana mrembo peke yake kutoka Mumias, Kakamega County. So wadaku, kwa udaku wa leo tunataka kuongelelea Oga the Top, Oga Obinna. Oga Obinna, Oga TV, Oga Show, Oga Oga. Sasa msikiaje Oga Obinna ama Oga the Top anasemaje hataki kuoa? And by the way, mimi nakubaliana na hiyo idea yake. Mimi nakubaliana na hiyo idea yake. Who does that? Who does that? Wadaku. Sasa siamsikia aje? So far so good. Oga Obinna amekuwa na date wanawake wangapi? Wanawake wawili. Wanawake wawili. Who does that? Who does that, wadaku? Eh? Sasa Naomi ndio alikuwa anataka kuolewa na Oga Obinna. Justice for Naomi. Alafu kuna huyo Peace M, sijui ndio Peace nani, Peace Mweni, pia yeye alikuwa anataka kuoleka na Oga Obinna, ni Mkamba na Mkikuyu. Who does that? Who does that, wadaku? Na yeye Oga Obinna amesema ni wakubogodha, yani ni wakudishdish, yani ni wakusosi na kuwaacha. Sasa unajua Oga Obinna haogopi kuoa ati kwa sababu anataka kuoa. Hapana. Oga Obinna anaogopa stress ya ndoa. Kama uja take point ya Oga Obinna, Oga Obinna anaogopa stress ya ndoa. Niambie kwa nini anaogopa stress ya ndoa? Kwa sababu Oga Obinna atataka kurudi kwa nyumba kita round saa 8, saa 9. Oga Obinna ni mtu atatoka kwa nyumba time anataka, anarudi time anajisikia. Alafu ukikaa chini upige hesabu, unaona ala, mimi nirudi kwa nyumba saa 2 kama kuku. Who does that? Akaamua afanye nini? A left group. Kwa sababu hata mimi ndoa siku hizi haikaliki, kwa ndoa sahi kukaliki. Mimi na support Oga Obinna. Sasa hata shida kusupport Oga Obinna sio shida. Mimi niko 100% sure yule ambaye atashika mimba ya Oga Obinna for those two ladies azae mtoto kijana, marriage, harusi itafanyikana, mupende msipendi. Who does that? Who does that, wadaku? I wonder. I wonder. Sasa siamsikiaje Oga Obinna? Unajua kwa nini decision yake ameamua hivyo? Hako na wawili. Unaona, hako na wangapi? Na wawili. Naomi na Peace Mweni. Sasa ngoja ngoja, siamsikii aje. Akileta huyu kwa nyumba, huyu atasikia vibaya. Akileta huyu kwa nyumba, huyu mwingine atasikia vibaya. Alafu unajua wale watoto wa Oga Obinna ni wale wamezoea kukaa na daddy wao, yani free life, unakaa free life na mzazi wako, unaona. So mwanamke kukuja kwa nyumba kuanza kustress maisha, kuanza kufanya nini, kuanza kufanya nini, unaona hata it makes sense. Hiyo ndio kitu ambayo Oga Obinna anaogopa kuleta kwa nyumba, ati aoe mwanamke. Na ngoja na siku na mwanamke ambaye si alikuwa anaitwa Peace Mweni, Oga Obinna akimintroduce kwa mama yake, akimwambia huyu ndio nataka kuleta nyumbani, akimwambia boma ndio hii, kuja ukae na mama yangu. What happened? Kwani Oga Obinna amechange mind? Who does that? Na venye mimi naona wale wasichana sio wale wasichana kukaa ushago, ati mtu alime, mtu afanye nini? Hapana, wale ni wakukaa na kuseti nywele standard na kuseti makucha standard, hata kwenda kwa shamba. Hao sio wale wakulima. Hao sio wale wakulima. Sasa hawa wasichana sijaonako akikuja kupigana, ati wanapigana kwa mtandao, ati oh, mimi nakulwa na huyu, oh, mimi mnashare bwana. Lakini hiyo ujinga Oga Obinna ungejaribu kule Central. Waliniambia wa Central, haki ya Mungu hawezi tena. Ndio ungejua kwa nini Diamond aliimba ile wimbo yake Sikomi. We, justice kwa wanawake bwana. Yaani unakaa tu na hopes utaolewa na uolewi, unadinywa tu na unawachwa. Ai, ni maajabu.